Kuna tafuta mganga tuende kupeleke.
He, we mtoto, wewe umejuaje?
Jamani. Nimeunga juzi tu hapa bando la jero jamani. Yaani sasa hivi mara hii tu limeisha kweli.
Hey, habari dada.
Safi vipi?
Salama kwema bwana.
Kwema, karibu.
Na paka wangu nyau namuuza bwana, nikuuzie paka.
Hi? Paka?
Eh, nikuuzie paka.
Hasa mimi paka wa nini? Na humu ndani hamna panya.
Panya huna?
Ndio.
Basi mimi nao na panya nitakuletea na nikuuzie nao.
Hii we kaka vipi? Umechanganyikiwa? Yaani unuzie tena panya?
Haya basi au panya nitakupa bure, paka ndo nitakuuzia.
Hii we kaka umechanganyikiwa nini? Mbona lazimisha mambo? Hem nipishe huko.
Hivi leo kwa nini mambo yamekuwa magumu? Au leo Jumanne? Basi haina shida. Hey! Wewe! Hebu njoo hapa. Inaonekana Dar es Salaam wewe mgeni wewe.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo? Wewe inaonekana hapa mjini mgeni wewe. Haya. Nini toka asubuhi unaangalia angalia nyumba? Unajua gharama hizi nyumba kuziangalia hapa mjini? Kila nyumba moja unalipia 10,000. Haya. Umeshaangalia nyumba ngapi toka asubuhi mpaka saa hizi?
Mimi sijaangalia nyingi brother, nimeangalia tano tu.
Umeangalia nyumba tano, unajua gharama yake? Kila nyumba moja kuiangalia angalia ni 10,000. Kwa hiyo hizo nyumba tano ulizoziangalia ni 50,000. Unayo 50,000 hapo?
Ah, sina brother, nisamehe, sina.
Haya, una bei gani hapo?
Na 20,000.
Haya, leta hiyo 20,000, usirudie tena kuangalia angalia nyumba za mjini hapa. Hey, usirudie tena kuangalia angalia nyumba za hapa mjini. Nyumba ukiangalia unalipia. Haya, hapa mjini sio kwa kuangalia angalia nyumba za watu. Haya, hapa mjini hapa. Kwenda.
Yaani lile linajifanya jitu la mjini lijanja. Kumbe halina lolote. Ah, nimeangalia nyumba kibao, afu nimemdanganya. Nimempa 20,000 tu. Ah, mimi mjanja, mimi mjanja.
Bwana Matola.
Bora mzee mwenzangu nimekuona.
Haya, lete habari.
Mimi naona Baba Kimbo mimi ananichanganya tu, ananichanganya Baba Kimbo mimi ananichanganya.
Yeye Baba Kimbo.
Ndio.
Baba Kimbo yeye huyu.
Ndio.
Ehe.
Ah, hii mwenzangu. Nimetoka hapa siku moja tukampelekea hicho.
Au mtu wa maisha ule.
Hey.
Huyo nikampelekea nini najua? Nikampelekea bunge la tambo. Simu.
Simu.
Simu kubwa kubwa. Kachukua. Nikajichanga changa huko, katafuta tafuta, katafuta tafuta. Nikampelekea mbuzi.
Mbuzi me.
Ndio me.
Ehe.
Yule si mtu wa ishu.
Hey.
Nikampelekea pale saloni kwake. Kanikimbiza.
Ah, basi hujui siku hiyo alikuwa hana hela.
Ah, mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa sababu mimi ninavyomjua yule mtu wa pombe.
Hey. Yule akatagi ishu.
Mtu wa pombe yule. Nashangaa hata siku ile. Eti hata yule mbuzi yule, mbuzi sana kongoro.
Hey.
Na yule mtu wa pombe. Kwa nini sijui kakataa? Kwa nini sijui kakataa yule?
Sasa nisikilize bwana.
Ndio.
Mimi mwenyewe na mpango wa kumpelekea jogoo kuku.
Basi poa. Mimi acha niende zangu huko.
Haina noma Matola.
Poa. Ukienda mwambie.
Hakuna shida.
Au sio?
Haya.
Mimi ananionea. Mimi anakuliwa kweli. Anamuelewa.
Oya Matola, vipi mwanangu?
Vipi nini?
Kwani mimi naenda ugomvi rafiki yangu?
Mimi na hela lazima tuwe na ugomvi. Mimi na hela lazima tuwe na ugomvi.
Nimekufanya nini tena Matola?
Hata ule tulifanyia siku ile unaona vizuri kile.
Kitu gani nimekufanyia?
Mimi nimekuletea mbuzi ule pale, nimekuletea mbuzi. Wewe mwana mteja wako unaanza kunikimbiza, unanichuchua chuchua tu, unanichuchua chuchua.
Sio mbuzi Matola bana. Angaliaga vitu vingine vya kufanya. Wewe mwana mishe zote umekosa unaletea mimi mbuzi, inawezekana vipi?
Mimi lazima nikuletee mbuzi sasa kwa sababu wewe si mtu wa maisha.
Ah, mimi na mbuzi wapi na wapi bana? Mishe zetu tunazijua tunazofanya, au sio? Leo unaletea mbuzi kweli? Ah, unazingua mwanangu.
Tatizo na watu wako kina msokonyole wale pale, wewe na watu wako.
Wa Matola unazingua mambo ya kuletea mbuzi mimi sitaki mwanangu.
Mimi nazingua nini? Wewe ndio unazingua.
Ndio hivyo, sio unaletea mbuzi bana.
Hata wewe una watu wako.
Angalia vitu vya kuniletea bwana.
Wewe una watu wako. Na mimi nakwambia vipi? Lazima nikuletee nyati. Mimi namleta nyati. Mimi namleta nyati. Wallahi na mimi namleta nyati. Wallahi na namleta nyati.
Bwana Baba Kimbo.
Bwana ambia mzee baba.
Kweli mji huu maboya na mafolena waishi.
Ehe.
Juzi si nimemkuta boya boya mmoja anaangalia anazishangaa nyumba. Nikamwambia haya majengo unayoangalia majengo yanalipiwa.
Kwa hiyo umekutaka sana na majengo umeombea analipiwa.
Anashangaa shangaa nyumba za watu. Nikamwambia hizi nyumba za mjini huwezi kuangalia hivi hivi, watu wanalipia.
Wewe akalipia.
Nikampiga miela kibao.
Kweli naye katoa hela?
Katoa pesa nyingi tu. Mimi nawanyosha tu. Mnapita nao mule mule.
Wewe ni noma.
Basi bwana, baada ya kumpiga ile mihela, yule bwana akabakia ngii, mimi nikalala mbele. Sasa kilichofuata sasa ndo hatari kabisa. Sasa Baba Kimbo, hebu acha masiala, inabidi unisikilize kwa umakini ndugu yangu.
Nakusikiliza mwanangu.
Nataka uniazime ka 10,000, maanake nyumbani sijafika, najua nikifika tena ataanza shemeji yako mara hivi mara vile mara hichi mara kile.
10,000 mimi sina.
Basi ni umesikia? Niazime 3,000, hiyo 7,000 nitakudai.
Ushaanza ugaigai sasa. Ile hata ndio kunifanyia ugaigai mwanangu. Huo ugaigai. Hata mimi kunifanyia ugaigai, acha kufanya wengine huko hata mimi. Baba Kimbo nifanyia mimi hivyo.
Ah, hivyo ni vitu vya kawaida. Kama unayo 3,000 nipe.
Ah, kwenda zako bwana. Ishu kama hizo bwana, wewe uweze na nini shilingi 3,000 bwana. Umfanyie ugaigai. Yaani kupe 3,000 au ndai 7,000.
Nitakudai 7,000 utalipa baadaye.
Ah, hiyo mambo mimi sielewi ese. Yaani kwa zime 3,000 elfu 7,000 undai, si ugaigai huo. Hata mimi unifanyie ugaigai mwanangu.
Ah, basi bwana.
Yaani Baba Kimbo unafanyia ugaigai mwanangu. Unatakiwa ufanyie watu wa huko sio hadi mimi.
Ah, akili zangu zilikuwa zimeelewa kidogo.
Ah, mwanangu angalia bwana.
Basi hakuna shida.
Ah, ila mwanangu unawanyosha.
Mimi nawanyoosha tunapita nao hivi.
Sasa na ukipata unakula chocho, unakula huko huko mwenyewe mwanangu.
Basi haina shida, mimi naingia zangu mtaani mara moja.
Ba, poa mwanangu, haina noma.
Hakuna shida bwana.
Ah.
We Baba Kimbo, Baba Kimbo.
Ehe, unasemaje?
Unajizima data wewe na mke wako au sio? Naomba utoke huku nje. Njoo nisikilize hapa.
Hizo njama zako wewe na mkeo nimeshazijua.
Njama?
Ndiyo.
Njama gani?
Unajifanya uzijui njama gani? Unajizima data eh? Mmenizulumu kiwanja na udalali wako umeona itoshi. Umeenda kumwambia mke wako anipeleke huko kwa waganga wa sofa sijui watu gani mkamtoe kafara. Sasa nawaambieni kabisa mnikome. Sitaki.
Wewe mke wangu, hayo mambo ya kwenda kwa waganga kaanza lini?
Kamuulize mkeo.
Na pia kutoa kafara wewe kwa lipi?
Umeona biashara zenu haziendi, mnataka kunitoa kafara mimi ili muongeze nini saluni nyingine. Sasa hapa mmefunga breki, nimeaga kwetu.
Maana wanawake nyie. Hebu kweni na huruma jamani.
Ah, wanawake vipi?
Kweni na huruma.
Binadamu sasa hivi hawaaminiki.
Ah, yani hadi unachosha.
Unaweza ukajua shoga yako kumbe adui yako. Sasa kwa taarifa yako nimeaga kwetu.
Hivyo mwanamke unachomtafuta ni kitu gani?
Ah, kitu gani tena jamani mume wangu?
Kwa hiyo kilichokufanya kwenda kwa waganga ni sababu ni nini? Wewe na mwenzako Zai, siku ile unakuja kunitoa barabara, pia unakuja kunifutafuta kisa umepata ujasiri kwenda kwa mganga.
Mganga?
Wewe hujui, hujaenda kwa mganga.
Wewe mambo hayo umeyapata wapi yani?
Usitaki kujua nimeyapata wapi. Mimi kila kitu kinachokifanya mimi nakijua. Unajua dunia ina siri. Ulichokifanya chote nakifahamu. Na kwa taarifa yako.
Nimefanya nini tena?
Si wewe unataka kutuona mimi ndondocha, wewe unataka kunifanya mimi ndondocha? Eh?
Jamani. Mbona maneno unaongea maneno makubwa sana mume wangu?
Au unataka kuniroga?
Mbona mimi hasa mimi waganga na wapi na wapi jamani?
Muone hivi. Ushirikina tu. Au unataka na mimi uniroge, si ndio?
Sasa nikuroge kwa lipi mume wangu jamani?
Kilichokufanya uende kwa mganga ni kipi?
Mimi sijaenda kwa mganga mbona?
Wewe unajifanya mjanja eh?
Kabisa mimi sijaenda kwa mganga.
Unajifanya mjanja, si ndio? Chochote kilichotokea huko nimekipata.
Lakini mume wangu huyo alokufikishia maneno jamani, mbona ni muongo tu anataka kutoka.
Dunia hii umeona dunia hii. Dunia haina siri hata siku moja. Lakini tambua kwamba unachokifanya kitakukosti maishani.
Sijawahi kwenda mimi kwa mganga. Sasa nienda kwa mganga mimi nikafanye nini jamani?
Mimi najua ushanichoka. Umenichoka, huna lolote.
Hapana. Hayo maneno kwanza nikakwambia.
Nimekwambia dunia haina siri.
Sijawahi kwenda kwa mganga wewe mfanyie. Kama nichoko niambie tu.
Mimi sio kama nimekuchoka, wewe ulichokifanya kwamba ukajua kwamba mimi sitojua.
Nimeshachoka na maneno.
Nimejua kila kitu, ila wewe endelea tu.
Sijaenda kwa mganga. Hata kienda kwa mganga sasa nikakuloge kwa lipi yani mume wangu?
Nizunguka mimi unaenda kwa waganga? Wewe ndio kunifanya mimi hivyo?
Lakini mimi unanizungumzia tu.
Kweli mimi? Wewe haya endelea.
Sijawahi kwenda kwa mganga mbona?
Wewe haya baki hivyo hivyo tu.